Ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Yaani sio tu mbingu kufunguka, kuna sauti inaanza kunena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti inaanza kunena na nani? Na wewe, kwa kubatizwa, kwa kubatizwa. So kama hujabatizwa, tafadhali umezuia mbingu yako kufunguka, umezuia sauti ya Mungu kunena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati nilipatizwa, nikipandishwa viwango, sauti ilitoka hapa ikaniambia, umengojewa na mataifa, mataifa yamekungojea. Tuko pamoja? Mataifa ya nini? Yamekungojea. Nilipomaliza siku 2, ndio Roho alinipatia, akaacha kwa maono, akaniambia ministry utakayohubiri nayo inaitwa Gospel Glory International Ministry Center. Nikaita Mama Bia nikamwambia, andika hili jina ndio la ministry yetu ambayo Roho amenipatia. Sijui wewe unazuilia ministry gani? Unazuia gani? Mbingu itakufungukia iwapo roho yako itakubali. Mbingu itafunguka, mbingu itafunguka. Haung'ang'ani navyo, kuna vitu haupambani navyo, kuna roho ya kupenya inaanza tu kupenya kwako, unaanza tu kupenya ukienda, maana wewe ndani mwako umekubali kwa roho kubatizwa, na mbingu imefunguka na imeleta upenyo kwa maisha yako. So kubali ubatizwe, kubali ubatizwe. Mstari wa 17, 16, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Roho wa Mungu akaja juu ya Yesu baada ya kutoka majini, akashuka kama hua, akashuka kama hua. So utamu wa Ukristo ni ubatizo, na ubatizo hawezi fanyika bila Roho Mtakatifu. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kukushukia kama hua, kuthibitisha maombi haya ni yako, ubatizo huu ni wake. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Roho anakushukia, Roho anakushukia. Kuna watu ambao Roho lazima akushukie ukibatizwa, na kuna wengine wakibatizwa hawajazwi Roho, na wakija siku ya Roho hawajazwi, lakini ndani ya kuabudu, wakiabudu tu Mungu, Roho anashuka. Ndani ya praise, Roho anashuka. Ndani ya neno, Roho anashuka. Ndio maana hapa tunakuanga na ibada inaitwa New Life Service. Hii mnaita main service, New Life Service ya kufanya wewe kuwa upya, sio bure. Roho akushukia. Mstari wa 17. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sauti ikatoka mbinguni ikanena, ikanena. Sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Mwanangu mpendwa. Kwa sababu ya ubatizo. Kwa sababu ya ubatizo. Andika haya mambo matatu. Ubatizo ni Mungu ameamuru ili akupatie ID yake ya mbinguni. Ubatizo ni Mungu ameamuru ili akupatie ID yake ya mbinguni. Namba 2, kazi ya ID ya mbinguni ni nguvu za Mungu, ni kipawa, kujazwa ufunuo, kutembea na hekima. Hiyo ndio kazi ya ufunuo wa ID ya mbinguni. Ya mwisho, hizi vitu nimetaja, ufunuo.
Fanya kazi. Hautawahi sikia tu kuna mtu alifika mahali maroho yanasumbua, na alipofika tu mahali hivi kukaa hapo maroho yakaenda, kwa sababu huyu mtu amebatizwa, amejazwa roho, amepewa ID, na hiyo ID pia reality inakupatia ndio hiyo kati ya baptism. Hiyo ndio kati ya baptism. Wewe ukifika mahali uko tu hivi. Kuna kijana mmoja Mombasa Road alikidnapiwa na watu wa Illuminati, na walikuwa wamemkidnap akiwa ametoka kanisa, na hiyo siku alikuwa amebatizwa juu alikuwa huko na akaokoka, akafundishwa na akabatizwa. So akitoka ubatizo wakawa wamepatia kati ya ubatizo, ameweka kwa shati hapa, na watu wakamchukua wakaenda na yeye. Walipofika kwa kichaka Mombasa Road kule nje ya Mlolongo, wakamfunga mahali, wakaanza kumpiga marisasi. Walipiga risasi ya kwanza hapa kwa mfuko, kumbe hiyo kati ya baptism ilikuwa hapo, risasi ikaanguka chini. Wakasema hapana, tupige mkono ingine, kwa kuwa kati iko hapa, risasi ikaanguka chini. Walipiga risasi 7, kijana hakuanguka na haikuingia kwa mwili. Kitu nakwambia ni kijana ambaye saa hii ni pastor. Walipoona akufi, mmoja wao akakuja na kisu amdunge. Wakati aliinua kisu alishiwa nguvu akaanguka na wakatoroka. Kijana alifunguliwa akakimbia prayer center na akawaeleza kile kilikuwa. Pastor aliyempatiza akaitwa akaja, akaambiwa, akamwekea mkono. Kijana sasa ni pastor. Kuna mawindo maadui utawashinda tu kwa wewe kubatizwa. Utawashinda. Tuko pamoja? Kama kwenu kuna madhabahu maovu ya kuua watu ovyo ovyo, watu wanasoma wanamaliza university wanafanya kazi miaka 2, unasikia ako na kansa. Batizwa, Mungu atakupea nguvu ya kwenda kukabiliana na hizo roho. Tuko pamoja? Mungu atakupea. Hata Yesu alipomaliza, ukisoma Matthew chapter 4 utasikia alibatizwa na Roho kwenda wapi? Mlimani. Mungu anakupandisha kiwango, unaenda level ingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaweza batizwa mara ya pili? Unaweza niuliza. Je, na hiyo ndio swali ulikuwa unangoja kuniuliza. Je, unaweza batizwa mara ya pili? Mimi nitakujibu yes. Kwa sababu kama kuna mtu aliyekubatiza na mwende roho moja, kama kuna mchungaji au uliokoka ukabatizwa ila alikuombea na hukuamini roho amepepa, unaweza batizwa. Nisomee Waefeso mlango wa 4 mstari wa 3.